Walimu, wazazi pamoja na wanafunzi katika Shule ya Kitaifa ya Miangeni eneo la Makindu pamoja na ile ya AIC Kathonzweni katika kaunti ya Makueni wamejumuika pamoja kusherehekea baada ya kuandikisha matokeo bora katika mtihani huo. Washikadau hawa wakichukua fursa hiyo kushinikiza serikali kuhakikisha fedha za ruzuku almaarufu capitation zinatolewa kwa wakati ili kurahisisha uendeshaji wa shughuli za shule na kuhakikisha masomo yanaendelea bila vikwazo.
Mara tu baada ya matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KJSEA kutangazwa, walimu, wazazi pamoja na wanafunzi katika Shule ya Kitaifa ya Miangeni eneo la Makindu pamoja na ile ya AIC Kathonzweni katika kaunti ya Makueni walijumuika pamoja kusherehekea baada ya shule hizo kuandikisha matokeo bora katika mtihani huo.
Has adequately prepared us through thorough revision, which has enabled us to be successful in our exams, though it was not easy, but we still managed. I have passion in engineering, so I believe that I'll pursue civil engineering.
And I managed to attain a points of 68. My career pathway is it's in STEM and I want to pursue aviation.
Getting 7 points, so I really like to thank him very much. I'm very delighted because I'm going to be joining my senior high school, whereby I'll be doing the combination that is chemistry, biology and advanced mathematics. And after that, my wish is that I'll join now campus and attain medicine and later further for cardiology, which has always been my dream career. I like to thank my teachers very much and my parents for always supporting me and always being by my side.
Walimu wa shule hizo wakiwasifia wanafunzi kwa bidii na nidhamu yao, wakisema matokeo hayo yanaakisi ongezeko la juhudi kutoka kwa walimu na wanafunzi kwa ujumla.
I'd like to thank our teachers for tireless effort they have done this term. The strategy has worked. The plan that we had has worked. I want to appreciate them so much for tireless effort. Secondly, I want to appreciate our parents for the support they have given us to realize these results. It is their input that has made it come true.
Hata hivyo, wametoa wito kwa serikali kuhakikisha fedha za ruzuku almaarufu capitation zinatolewa kwa wakati ili kurahisisha uendeshaji wa shughuli za shule na kuhakikisha masomo yanaendelea bila vikwazo.
Kwa serikali tunaomba, hii fees ya watoto ni nyingi sana tumeona. Tunaomba serikali ipunguze fees vile wanakuja kwenda shuleni hivi karibuni, kama January ikiwa tu inaanza hapo, tunasema hatuna pesa. Serikali kama inaweza pea hawa watoto wetu pesa, fees ipunguzwe ili watoto waweze kwenda shule. Kuna watoto wengi wamepita hii shule, hata hii shule imesponsor watoto wengi, hatujui sasa wataenda shule aje. Kwa hivyo serikali tunaomba sana msaidie.
I would wish to urge at the government that we are still understaffed, especially in JS. Bearing in mind that in our school we have over 500 learners being handled by only 8 JS teachers. I wish that the government can post more. We need more JS teachers to ensure we handle them well. And also on the issue of funding, capitation, if can be it come in time, we'll be grateful.